Nadhani tu ndugu yangu, mimi najua ujio huu utakuwa ujio mzuri sana.
Naam.
Sababu bosi alisema kama mzigo atakuingizia kwenye simu yako na wewe utaniletea mimi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni ndio ujio wenyewe huu.
Ni kweli unachokizungumza ni sahihi. Mzigo nimeingiziwa kwenye simu yangu. Lakini sio mzigo tu ambao nimeuleta kwako. Na vivyo nimekuja kukusalimia wewe, si ndugu yangu bwana.
Ni kweli ni ndugu yako, lakini si unajua na maana vijana bado hawajachangamka bwana, eh? Hawajatabasamu bado.
Watafurahi tu.
Eh?
Huu ni muda wa kufurahi, watafurahi.
Kiukweli bwana, ndugu yangu bwana, ile kazi bwana ilikuwa ni ngumu sana. Yaani mimi nahisi kabisa ile kazi bwana, yule bosi katunyonya sana.
Mm. Hapana. Hapana, mimi sioni kama tumenyonywa, kwa sababu zile ndo kazi za wanaume. Lazima ufanye kazi ngumu ili mkono uweze kwenda kinywani.
Sasa ndugu yangu utafanyaje ndugu yangu? Ndio hivyo hatujasoma.
Na ndo kazi ambazo za watu ambao hawajasoma, na ndio hivyo tupambane tu. Mimi naona sawa tu, wala haina, sioni kama kuna shida yoyote, tupambane.
Sawa, haina namna bwana. Utafanyaje?
Ila ndugu yangu, katika pitapita zangu kipindi nakuja kwako huko, nimekutana na mshamba mmoja hivi ananichanganya sana. Sasa yule mshamba kila nikikutana naye, yeye shida yake kubwa ni kuazima simu tu. Mpaka najiuliza huyu mtu, mbona yeye muda wote ni simu tu? Hii simu yangu ana shida nayo gani? Au kaipea hata kunichukulia simu yangu nini? Oh, lazima simu niongea ndugu zangu. Hiyo namba ya ndugu yake mwenyewe hana, anachukua simu anapiga kwao. Sasa shida kuelewa. Yeye kila siku ni kuazima simu amtafuta ndugu yake. Mimi simuelewi huyu mtu.
Umesema? Yaani ni jamaa yupoje yani?
Kiukweli huyu mtu simuelewi. Mpaka najiuliza huyu mtu ni mwizi au vipi? Kwa nini kila ninapokutana naye tu ananiuliza simu? Kwa kweli ananichanganya kabisa kabisa.
Kwa hiyo yani unapajua anapopatikana au unasema kwamba yani ushakutana naye, si ndio?
Yaani sio mara moja, zaidi ya mara moja nishakutana naye. Tunakutana njiani tu, lakini anapokaa hapana, sipafahamu. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini nakutana naye mara kwa mara. Yaani sielewi.
Sawa ndugu yangu, sawa. Unajua ndugu yangu, unajua hii ni dunia, sawa? Na kama hii ni dunia watu wanakuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika hali ya nini? Ya utafutaji ndugu yangu. Kwa huenda labda yuko katika hali ya utafutaji tu.
Okay, sawa.
Hivyo.
Sasa ndugu yangu, nisikuchoshe.
Naam.
Ili ngoja nitoke mara moja, niende nikatoe ule mzigo, nikuletee mzigo wako.
Kwa hiyo ndugu yangu, yani ulikuwa umefika tu hapa ndugu yangu, basi hata mzigo wenyewe kumbe huna. Basi fanya hivyo ndugu yangu, unajua asubuhi mapema.
Wala usijali. Yaani kwa hilo, kwa hilo usijali.
Eh.
Ngoja nikurekebishie mambo hapo. Ngoja niende mara moja hapo, then narudi.
Sawa ndugu yangu. Yaani wewe siku hizi bila kupata hiyo simu tena, shakuwa hatusemi sasa.
Siku moja moja sio mbaya.
Siku moja moja sio mbaya vipi bwana? Wakati sasa ndio uko busy na mumeo, wewe uko busy na simu.
Haya naacha. Endelee. Ndio umenuna?
Kuona lazima bwana.
Usinune bwana mume wangu.
Tukaa tukae tupige story mimi na wewe. Sasa kuna maana gani ukawa? Sababu nikikaa peke yangu tu.
Yameisha jamani.
Watoto wako wapi?
Soko ndani.
Hebu niitie mimi.
We kitunguu. We kitunguu.
Abe.
Njoeni huko anawaita baba yenu.
Hey.
Abe.
Nini? Hata nilipo hapa kazi mpaka leo naona kimya. Shida nini?
Lakini ba mdogo si mtu mwenyewe yule tumeenda kumuita lakini amekataa. Akija huko unampiga una roho mbaya.
Sasa mlivyokaa kimya unamaanisha nini sasa? Yaani mmekaa kimya tu mpaka sasa hivi.
Sasa hata kama ningekwambia Ungetunyima chipsi zetu. Nakujua wewe mbaili ba mdogo wewe. Ndio.
Sawa sawa. Unaona watoto wako walikuwa vichwa mpira. Nimewaagiza kazi. Mpaka sasa naona kimya zi zi zi. Mpaka ninawauliza mimi mwenyewe. Ah, tokeni waendeni huko.
Ba mdogo. Na sasa je, hizo chips sisi tunazipata wapi?
Nini sasa?
Mimi nilikwambia usimwambie huyu.
Ukaumbishi. Unaona sasa?
Yaani kazi yenyewe nimewapa hamjaifanikisha na hamjaweza, mnataka chips.
Ah, ba mdogo mimi siondoki. Hapa ndio unipe hela ukanunulie chips. Mguu wako mguu wangu.
Waone kwanza. Haya, nenda ndani baadaye, nenda ndani.
Haya, wala kusitunulie.
Sawa. Ndio mimi vyote vinenepi. Unapenda chips chips chips.
Soma wadekeza.
Ah.
Amina mke wangu. Una akili kweli?
Yaani wewe unakuja kwenye mji wa mtu unafika unapayuka payuka tu, Amina mke wangu, wala salamu hakuna. Sio salamu eti salamu bwana. Sio samahani bwana. Karibu kaa. Wengine wanapokuja na mji wa mtu una adabu bwana. Sio unakuja na kurupuka.
Shida gani jamani? Mbona
Nataka picha yangu. Nataka picha ya mama yangu. Nakwambia nataka picha ya mama yangu. Nipe picha ya mama yangu nakwambia.
Naitaka picha ya mama yangu. Nataka picha ya mama yangu.
Naitaka picha ya mama yangu.
Umeona kunipiga mimi na kuninyanyasa mimi haitoshi, unaweza kupigwa picha ya mama yangu. Mamangu kaingiaje? Mamangu anakuhusu nini?
Ukiona kila sehemu huoni kwa kunipiga mimi.
Mimi sijaja nyumbani kwako kuja kufuata ugomvi.
Kikubwa nizungumze tu kwamba nashukuru Mungu kwa kuweza kufika hapa nyumbani, maana nilikuwa sitambui au sifahamu kwamba ningeweza kukuona vipi. Kikubwa ambacho nataka niweze kuzungumza kwamba yani ile picha ambayo niliweza kuichukua siku ile pale wakati tunakumbushana kumbushana pale tunagombana pale, nilikuja kuiangalia vizuri nikagundua kwamba ile picha ile niliona mle, yani yule mtu ninayemwona pale ni mamangu mwenyewe pia, yani mamangu mwenyewe mzazi. Kwa hiyo kama ni mama yako basi na mimi pia ni mama yangu. Kwa hiyo mimi naamini hata huenda yule mtu ulikuwa unamtafuta, mimi naamini kabisa ni ndio mimi moja kwa moja.
Kwa hiyo kaka huyu pia ni kaka pia.
Ndio. Wahenga wao wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Tayari nimeshakuwa ndugu yako. Mimi ningependa ubaki hapa nyumbani tuishi pamoja. Kwa hiyo mimi ningependa tukae hapa hapa. Kwa hiyo mimi naamini ndio changamoto zote zile ambazo zinatokea. Mimi naomba tu tusameheane tu ndugu yangu, kwa sababu yote walikuwa kutokufahamu. Eti maana ndio nalifahamu kama ni ndugu yangu, wala tusingekuwa na changamoto zote zile ambazo tulikuwa tunazipitia mimi na wewe.
Okay, sawa sawa, lakini tambua kuwa huyu unayemsema kwamba ni mama yako hayupo tena duniani, kashafariki, na ndio chanzo cha mimi kuja kukutafuta wewe. Mama kashafariki. Okay, sawa, mimi sijaja kukaa hapa nyumbani kwako. Ulichonifanyia mimi kinatosha.
Mimi ni ndugu yako, hukupaswa kunifanyia vile ulikuwa unamfanyia ndugu yangu.
Nimeshazoea kuishi mtaani, mimi naondoka.
Mimi nadhani kwamba haina haja wala haina sababu ya wewe kuondoka, kwa sababu tayari tushafahamiana, tushakuwa na familia kama hivi. Mimi ningependa tujumuike pamoja, tuishi pamoja pia hapa nyumbani.
Haina sababu kwenda kuhangaika sehemu nyingine wakati tayari Mwenyezi Mungu ameweza kutuonyesha mimi na wewe tumeonana, tumefahamiana, tumejuana mpaka sasa. Haina sababu.
Okay. Asante ndugu yangu, mimi nashukuru.
Sasa kaka, mbona umfuati kaka sasa? Sasa mbona umesimama tu hapo hapo? Kama kweli ni ndugu yako basi mfuate arudi hapa. Kwa kuwa hata tumemjua leo, tunakutana naye huko mtaani, wengine tunamkimbia.
Blaza.
Vipi ndugu yangu? Mbona mpaka huko eh?
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani ndugu yangu. Nimepita pale nyumbani kwako, sijafanikiwa kukukuta. Ila kuna mtoto pale nikawa nimemuulizia, akaniambia kwamba umekuja huku, akanielekeza njia ya kupita kwamba teremka tu hivyo utamkuta. Nafika pale ndo nakuona huku hapo.
Unajua tena kwa kidogo nakatakata majani hapa ya kwenda kuweka sawa pale nyumbani.
Sawa. Samahani ndugu yangu, na lengo kubwa lililonileta kwako, nimekuja kukushukuru sana. Nashukuru sana kwa zawadi ulionipatia. We mwenyewe nadhani unaiona, nashukuru sana. Pia kitu kingine nimekuja kukuaga. Mimi kiukweli sitoweza kuendelea kuishi Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam mimi ndugu yangu sitoyaweza kabisa. Nahitaji nirudi nyumbani nikaendelee na maisha kule nyumbani. Maana kule nyumbani nimeacha mazingira ambayo sio rafiki kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tukapoteza eneo bila hata sababu ya msingi. Hamna mwangalizi yoyote ambaye anaweza akasimamia mazingira ya nyumbani. Kesho au kesho kutwa mimi naweza nikaondoka.
Sawa. Cha kwanza nisema nashukuru kwa kuweza kupokea zawadi zangu. Kingine kwamba nilitamani sana au nilipenda sana kwamba tungeongozana tukaenda wote, ila kwa sababu ya majukumu ya kifamilia, mambo ya shule shule, kwa hiyo wewe tangulia, mimi wiki ijayo basi mimi nitakuja pia. Maana unajua muda mrefu sijaja nyumbani, muda mrefu sijaja nyumbani. Kwa hiyo ngoja tuongoze tuende wote nyumbani kuangalia zawadi kidogo za kwenda nazo nyumbani. Si unajua tena mambo ya zawadi nyumbani tena huko, unajua wakiona bwana kaka karudi mjini. Umeona? Unajua wakosi zawadi, kwa hiyo ndio kitu kama hicho yani.
Nadhani kuhusu hilo ndugu yangu usijali. Maana kuna kazi niliifanya hapa hivi karibuni. Kwa hiyo kuhusu pesa ya nauli ninayo, nimefanikiwa kupata. Kwa hiyo usijali sana ndugu yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la nauli wala usipate tabu.
Sasa haina shida.
Sawa.
Basi twende nyumbani.
Tena tusaidie.
Eh?